Naomba mfuatilie wifi yangu, fuatilia nyendo zake popote pale anapokwenda.
Basi sawa, tafuata nyendo zake.
Silence Killer anong'ona anamaliza kati ya
Hebu subiri kwanza, hayo maneno umeyatoa wapi? Maneno makubwa makubwa hivyo mtoto wangu umeyatoa wapi?
Ni mtu anafanya naye kazi mama, na alikuja mpaka nyumbani akasema kuna kitu amemtuma na akanionyesha bastola.
Mwanangu, sikiliza nikiambia, sio kila mtu anaipenda ndoa yako, sio kila mtu anayekuona unakaa na mume wako anakupenda. Hata huyo huyo aliyokuja kukwambia kuhusu habari za mume wako, sijui umeona madude gani, anakupotosha. Mimi mwenyewe nimekaa na baba yako, ni changamoto nyingi sana nimezipitia, lakini sijawahi kutoka nikamshirikisha mtu mwingine. Haya, subiri mtoto wangu nikuulize, wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Sawa, rudi kwa mume wako. Yakikushinda tutamuita mkwe wetu tumkalishe na tumuulize. Umenisikia? Sawa, nenda kwako. Na anavyodai hata yeye mwenyewe alifanyaje, aliletewa na rafiki wa mume wake akidai mwanaume wake ni jambazi.
Jambazi kakangu mimi?
Ndio.
Bosi, sijawahi kusikia.
Mwanangu, na mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ulivyoshtuka wewe, na ndio maana nikasema ngoja nije nikushirikishe na wewe kama dada yake mkubwa, ndo mzazi wake uliobaki, tujue tunafanyaje.
Kiukweli sijawahi kusikia mahali popote kwamba kakaangu labda ana kesi za wizi, labda sijui ni kibaka, labda sijui jambazi, labda sijui alishakamatwa akawekwa polisi. Sijawahi, yaani sijawahi, ndo nayasikia leo kwako. Oh, na aliyemwambia kwamba kakaangu ni jambazi nani? Au amemshuhudia labda?
Mimi sina ugomvi na wewe, na wala usilazimishe kuingilia ugomvi usiokuhusu, wala hujui vita imeanzaje.
Labda kuna kitu kinaendelea, kama shemeji yake anamtaka, eh? Kwa sababu mtu hawezi akatoka huko akamsingizia kakaangu maneno kama hayo.
Nikwambie kitu mwanangu, mimi nimeliona jua kabla yenu.
Ni kweli.
Na hayo yote nilijaribu kumwambia, nikamwambia mwanangu, kuna mambo mengi sana kwenye ndoa. Hata usinione mimi nimekaa na baba yako, ni mengi nimeyasikia, ni mengi nimeyapitia. Nikajaribu kumuuliza, lakini akaniambia mama, ni rafiki yake anafanya nini, anayemwamini. Na alikuja nyumbani anavyodai, sijui alimwambia achukue nini, akatoka na nini na bastola, ndo akafanya nini, akamwambia. Na ndio maana akaja kufanya nini, akaja kusema. Na mimi sikuona jambo jema au vibaya kufanyaje kutokuja kukuambia wewe, ndio maana nikalifikisha kwako.
Hapana, kakaangu mimi ninayemjua
Ndio huyo mkwe wangu.
Jambazi.
Hebu tenga siku mwanangu, hebu tujaribu kuzungumza hichi kitu, tutawasiliana.
So mama, karibu sana, asante.
Wasalimie wengine.
Haya, karibu tena.
Jua linashuka tunabaki wawili, moyo wangu nalia, be with me.
Kazi yako nimeshaimaliza na nimehakikisha kwamba hakuna hata mmoja aliyojua nini kinachoendelea kati yangu mimi na wewe, na pia hakuna aliyodhurika.
Uhakika?
Ndiyo.
Safi sana, fanya vizuri. Sidhani kama kuna mtu yote amekuwa na shaka kuhusiana na hili.
Mimi niko makini sana, labda kwa upande wako wewe na watu wako wengine ambao utakuwa unafanya nao kazi.
Tunaenda kwa jibu. Haitakiwi jambo mtu yote alijue. Sijui tumeelewana?
Huenda uniangushe wewe, mimi nipo makini sana bro.
Tembea kimya sana, moyo wake siri imefichwa.
Una shida gani saa hizi? Mbona muda wako siupati?
Hakuna shida.
Na najua una mume, lakini naomba pia unipe na mimi muda wako. Ni muhimu sana kwangu. Unajua nakupenda sana mpenzi wangu. Ah, naomba muda wako.
Usijali mpenzi wangu, nitatenga muda tuweze kuonana.
Basi sawa, itakuwa ni vizuri sana.
Sawa sawa, ngoja niwe nyumbani.
Ah, sawa.
Ya.
Ni silent killer.
Sasa unamwamini vipi huyo kijana?
Nina uhakika naye kwa sababu yule ni mtu wake wa karibu na wanafanya naye kazi na anamwamini kuliko hata mimi mwenyewe. Alafu pia kipindi anaondoka, maana aliniambia kwamba atakuja kunitengenezea friji. Na yeye alivyokuja baada ya kunielezea maneno ndo ananionyesha hiyo bastola kwamba ameitoa kwenye friji langu.
Kama aliingia nayo, una uhakika gani? Basi sawa, nitamuita ili tuzungumze, tuone tunafanyaje, kwa sababu haya mambo yananichanganya kwa kweli.
Hapana wifi yangu, usifanye hivyo.
Kwa nini?
Maana hata yeye mwenyewe pia hawezi kukwambia direct. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa ufikirie kwanza wewe mwenyewe, umchunguze, ujue kama ni kweli.
Nitajua cha kufanya ni nini.
My dear, oh silence killer, be my shield from fear. Jua linashuka
Naomba mfuatilie wifi yangu, fuatilia nyendo zake popote pale anapokwenda.
Basi sawa, tafuata nyendo zake.
Bro, najua nimekushtua sana, ila siku zote mwanaume inatakiwa akae kwa kujiamini, afu kuwa makini sana. Kwa sababu gani nakwambia uwe makini? Wewe ni mtu muhimu sana. Pia nashukuru sana kwa msaada wako. My friend, take care.
Silence killer,
Hivi huyu jamaa atakuwa hajasikia kweli mazungumzo yangu? Na akiwa amesikia itakuwaje sasa?
Unazungumza na nani? Na ni nani huyo? Na wifi yako gani huyo? Sinaongea na wewe.
Mama, ni wifi yangu, nimetoka kuongea naye na wasiwasi naye kakake anaweza kumfanya kitu kibaya.
Kelele bwana, na utabaki na ujinga wako. Mimi ngoja niende.